Dada, samahani, ninaweza nikaingia? Maana naona kama mke wangu amechukua muda mrefu sana kutoka humu ndani.
Hapana, kama uliambiwa utoke basi usubiri tu. Sawa, atatoka muda sio mrefu. Ngoja nitakusaidia kumpigia simu bosi.
Sawa, nitashukuru. Mbona umechukua muda mrefu sana kuelekezana? Eh? Nusu niingie. Yaani siku tale hapa kwenda kumpigia bosi ndo na wewe unatoka. Mlikuwa mnaongea nini?
Ah, wewe acha tu yani. Alikuwa ananiambia mambo mengi sana, maneno mengi sana. Of course, yote inahusu kazi tu. Ila namshukuru, nimemwelewa anachotaka nifanye. Tuondoke tu. Yashaisha.
Lakini mimi sijamwaga bosi. Unaweza tukanisubiri nje pale, mimi nataka niende mara moja. Nikamwage.
Usiwe na shaka juu ya hilo. Alishajua hilo, kwa amesema tu twende.
Twende? Kwa nini? Eh?
Derek jamani. Uniamini au? Haya, nenda. Nenda kamuulize kama alisema au la. Kuna kazi anafanya. Ndio maana aliniambia nikupe maelekezo hayo. Hautaki? Mimi nataka kuondoka.
Ah, basi mke wangu. Twende tukapumzike nyumbani. Muda umeenda sana.
Okay, twende.
Mama, huwezi amini. Na sijui imekuwaje mpaka bosi wangu akamwaza mke wangu.
Unaona, hizo ndio baraka. Usishangae. Mungu anabariki pale penye upendo. Haya, ulivyokuwa unamkataa kipindi kile, bahati kama hiyo ungeipata wapi kwa yule gubegube lako? Umejifunza sasa naona.
Lakini mama, hata Ana mbona alikuwa anafanya kazi? Na bosi alikuwa anamwamini sana.
Unaanza. Unaanza kuyataja mabalaa humu ndani. Jamani. Derek,
Nakutania mama.
utani gani huo? Mimi nakwambia yule binti ni laana. Yaani sitaki hata kumsikia hata jina lake.
Basi mama, nimeacha. Ulikuwa utani tu.
Ehe, uache hivyo hivyo. Sasa kijana wangu nisikilize. Hapo wewe una kazi na mkeo pia ana kazi. Jamani, timizieni ombi langu. Mimi mwenzenu nataka katoto kamoja tu. Hata kamoja tu kananitosha ako kakuanzia. Derek, nilete mjukuu jamani, nabaki naboeka humu ndani. Unionee huruma. Unaishi tu na wadada wa kazi, lakini nahitaji damu yangu. Maana mpaka niwaombe.
Mama, ondoa shaka kabisa. Mimi ninachohitaji wewe ni furaha. Kama furaha yako ni mjukuu, basi nitakuletea mjukuu mamangu.
Haya mwanangu, namsubiri. Ila ngoja nikuletee chochote kitu uweze kula, maana huwezi kuondoka hivi hivi hapa nyumbani kwangu. Hiyo ndio sheria yangu.
Sawa mama.
Mama, baba yuko kaenda kazini au yupo ndani amelala? Ameenda kazini muda huu jamani, Lucy, au amelala ndani? Hapana, kaenda kazini. Nilifikiri amelala. Jamani mama, baba ule sio ulalaji. Nilifikiri labda kama amepata matatizo au anaumwa. Kwa nini? Jana jamani, nilimuita sana. Kuna rafiki yake alikuja, nilienda kumuita.
Nimeita, nimeita, nimetikisa, lakini wapi? Ikabidi nikupigie. Bahati nzuri na wewe ndio unatokea. Sijui alipata na nini jana. Lucy, yaani kama mgeni na babako. Wewe unamjua vizuri baba yako. Akilala, eh? Na jana alikuwa amepiga vitu vyake, ndio maana amelala usingizi mzito sana. Ase alinitisha sana kwa kweli. Jamani, pole binti yangu. Usijali, nitaongea na babako juu ya hiyo tabia, sawa? Na atajirekebisha tu. Sawa binti yangu, kuwa na amani sasa.
Karibu sana Madam Mina.
Derek jamani.
Twende huko Madam Mgeni, nikakuonyesha ofisi yako. Waimra, kinaendelea nini hapa eh? Mbona sielewi jamani, siwaelewi hawa watu. Mtu na mke wake wamekuja kufuata nini hapa hmm? Halafu wanaitana eti madam. Jamani, hebu niambie nini kinaendelea?
Kasi, unaniuliza mimi tena jamani eh? Wakati wote wewe uko hapa na mimi niko hapa, mpaka wanaingia tuko hapa hapa, mimi nitajuaje eh?
Ah, Imra, sasa kazi yako nini hapa eh? Jua kitengo chako ndo huwa wanakuwa wa kwanza kupata habari, sababu ndio uko karibu na mabosi eh? Wewe umezubaazubaa tu, hata kazi yako hujui. Vipi wewe, utatolewa hapa, shauri yako.
We Kasi, una matatizo wewe. Nitolewe kisa sijajua kinachoendelea hapa eh? Hebu nitolee mambo yako ya ajabu hapa. Mimi natakiwa nikuulize wewe, sababu wewe uko karibu na bosi sana sasa hivi eh? Yaani wewe na Mr. Drake tuseme labda sijui ni nini, mpo karibu, na kama ulivyosema utakuwa bosi wangu na Ana kashaondoka. Mimi nitajuaje? Bosi niambie.
Ningekuwa najua ningekuja kuuliza hapa. Alafu unaongea kwa nguvu kuhusu karibu wangu mimi na Derek, ili mke wake asikie au? Na umemwona hapa. Wewe binti unatafutia matatizo eh?
He, tena. Haya bwana, sorry madam, lakini ila tu nikwambie Kasi, kama unataka kujua utajua. Si unajua kila baada ya kifungua kinywa tunakuwa na kikao kidogo. Utaongea labda.
Okay, endelea kufanya kazi yako.
Jamani, watu wana hasira. Sijui wamejaza nini mioyoni mwao. Yaani hasira za ajabu ajabu.
Jamani, za asubuhi. Hope wote mko hapa. Nilitaka kuleta utambulisho kidogo, na najua wengi mko na maswali, na kama mnavyoona hapa kuna mtu mpya humu ndani, so nisiwachoshe jamani. Aliye pembeni yangu ni mke wangu mzuri, kipenzi changu, na kingine, huyu ndiye amekuja kushika nafasi ya Ana, na hii ni oda kutoka juu. Bosi ndo aliotoa maamuzi, Mr. Lewis. Kwa sikuweza kupingana na hilo. Kama mnavyoona, mfanyakazi mwenzenu alishafika hapa, yuko hapa. So ninachowaomba tushirikiane kufanya kazi kama awali na kama siku zote. Jamani, ni hilo tu, sina lingine la kuongezea. Muwe na kazi njema.
Jamani, Kasi, pole sana rafiki yangu.
Kinachokuchekesha nini? Alafu mimi naye urafiki uanza lini? Koma.
Okay, haina shida. Ila Kasi, sasa mbona mambo yamekuwa hivyo? Wakati wewe ndio ulikuwa una uhakika wa kufata kukalia kile kiti. Na ulikuwa unajimwamba fai. Kujimwamba fai kote kule, mwisho yameishia hivi makubwa. Ila tuseme ukweli, umeumia na pole sana.
We mtu, achana na mimi. Umenisikia? Imra, sitaki mambo yako. Alafu nikuulize, wapi nilisema Ana akitoka nitakaa mimi? Usinitafute wewe, nakwambia. Umenisikia Imra? Oho, achana na mimi kabisa.
Kimekuramba. Pole.
Hapana. Hii ni aibu. Kwa nini umenifanyia hivi? Kwa nini? Yule binti kumbe ni msaliti eh? Tulipanga kabisa anisaidie kupata hicho kiti. Mwisho wa siku amekuja yeye. Hapana, siwezi kukubali.